Shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao.
Jamani, sisi tunamshukuru Mungu wetu ambaye anatusaidia kila wakati.
Sana sana mama. Ni kweli.
Unajua mpaka tukikaa hapa tukimfikiria Mbarikiwa huwa tunaumia sana kulingana na mazingira aliyotusaidia.
Kwa kweli.
Leo hii umevaa free Mbarikiwa.
Tumevaa. Ndio mama, Mbarikiwa.
Kwa nini sasa?
Mama amenisaidia sana. Unajua nakuja pale kanisani wakati nimeumwa sana.
Sasa binti, huoni aibu kwanza kula mwindi mrefu hivi?
Kansa maziwa. Mama, aibu zilikuwa wakati sijaokoka sawa sawa. Tunakuta njaa inakuuma naanza.
Kwamba wakaka watakuona unakula sana.
Mwe, njaa inaniuma, nakula mwini kwa kula mwenye halaki.
Aya, tuende kwenye kansa yako.
Nifika pale kanisani wakati naumwa kansa ya maziwa mama. Nilikuwa nimezunguka kwenye makanisa mengi. Nilisema Mungu ukija kuniponya nitakupa hela si nini, lakini bado. Sasa napo hela si ningezikuta.
Alafu hela uliokuwa umeahidi kwa shilingi ngapi?
Nilisema Mungu ukiniponya nitakupa 2000.
2000.
Hiyo niliona kubwa. Jamani Mungu, mimi ukiniponya nitakupa 2000.
Wakati ule.
Yaani hapo naiona kubwa kweli. Sasa kwa nini nampenda Mbarikiwa? Sababu anatusaidia sana. Nilipofika pale kanisani hakuniombea, hakuniwekea mkono, akaniambia Bwana akusamee maovu yako yote, ponya magonjwa yako yote.
Kitabu gani hicho?
Zaburi 103 ule mstari wa 3. Kama mimi mbona sina dhambi? Mimi sio mzinzi, sio mlevi, sio mchawi, sio mwizi. Mimi dhambi gani? Ila kule kudokoa dokoa sio kama ni wizi. Kule kudokoa dokoa.
Sio mzinzi, najizini tu mwenyewe, sizini na watu.
Sio mzinzi. Ile tamaa ikiwaka, yale mapambano akiwa makali usiku nakuta unageuka uoni kuna kucha. Nakuta sasa unachokifanya pale ndo tayari umeshazini. Sasa ambacho nakuja kumshukuru Mungu ni nilivyosomewa hilo andiko la Bwana akusamee maovu yako yote, kufanya magonjwa yako yote. Nikaacha kule kujizini mama, nikapona.
Umechelewa. Eze na wewe hizo umekaa kwenye giza nini au rangi?
Mimi rangi yake makosa.
Hapana, hapana. Mimi ni mweupe mimi. Mimi ni mweupe sana.
Wewe ati nanzi kifuani wawili.
Ndio.
Umedumu nao muda gani?
Ulianza kutaga.
Waliingia 2014, nilikuja kufanikiwa kutoka 2017 nilivyoanza kuabudu.
Sio aliingia kwa njia gani?
Na waliingia kwa njia ya puani.
Waliingia kwa njia gani?
Wakati niko shambani, mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo wameishi miaka yote miwili hiyo na sehemu. Na sio kwamba walikuwa wameishi kwamba kwa sababu tu ni wamo tu ndani. Kulikuwa kuna shughuli fulani inaendelea. Wakianza kutembea kuna moto wake ambao sio rahisi kusimulia.
Wewe unamwona Sifa amevaa free Mbarikiwa hapa, anataka nini? Wewe unamshauri nini?
Amevaa. Alichokifanya ni kizuri kwa sababu kulingana kwamba tunamwenzi mzee wetu kulingana na alivyotusaidia.
Amen. Ndio, ndio.
Wote tulioko hapa asilimia kubwa tulikuja na matatizo mbalimbali.
Ni kweli.
Yaani kama wale watu wa Daudi wenye uchungu, wenye madeni, wenye dhiki za kila namna.
Ni dhiki.
Kwa hiyo sasa tumepata ahueni au tumepona au tumepata faraja kwa njia ya yeye. Kwa
Damode nimemsikia huko mimi.
sio ningemalizia kwanza huyo ningemwakilisha.
Au malezi.
Damode nimemsikia.
Nimemsikia. Unataka unisikie mimi? Mimi niseme mimi nimevua, lakini na mimi ninayo na mtaani natamba nayo.
Na wewe ulivaa?
Yeah. Navaa na mtaani.
Monde amekusaidia nini wewe Mbarikiwa?
Mimi nimesaidiwa sana. Kwa sababu unajua kuna tabia zingine huwezi kusema kwamba nilifanya nikiwa na umri fulani labda hata ukubwani nitaacha. Sababu kwanza mimi nilikuwa mwizi.
Kwenye nguruwe pale dada.
Alafu toka mtoto nimekuwa hivyo.
Alikubeba nguruwe.
Toka mtoto nimekuwa hivyo. Yaani wewe duka lako eti sijui eti umeweka senyenge kama za besa besa ile dukani kwako. Basi unakuta duka jeupe pale mwanzoni mwanzoni pale jeupe. Sasa tungekuwa tunaingiza mikono mle kwenye friji mle. Umeweka sijui mchele unauza nje huo, nimepita nao. Umeweka maharage, mandazi.
Mandazi kwenye kideli.
Nguo za ndani.
Kwa hiyo unakuta na tabia zingine usije ukasema kwamba ulikuwa ni utoto. Mimi walikuwa wanasema huyu amefanana na shangazi yake. Kwa sababu shangazi yake mpaka anakufa ni mwizi.
Mwe.
Lakini pia bibi yake.
Sijui mdogo wake wa bibi mzaa baba ni mwizi, yani mpaka leo yupo. Ni kazee ila wanakuambia mpaka leo ni mwizi. Wanakuambia kwamba anaiba sahani kwa watu, anaenda kuweka juu ya dari. Yuko kijijini, ni mwizi. Sasa mimi ningeponea wapi?
Ah, usingepona wewe.
Na hata mama yangu nilivyoolewa, yani nimeolewa tu pap, alikataa kupokea hela kwa sababu alijua huyu mtoto kuna mambo matatu yatakayomrudisha. Kama hajarudishwa kwa wizi, watamrudisha kwa sababu ya umalaya. Kama hajarudishwa kwa sababu ya umalaya, basi watamrudisha kwa sababu ya kupiga mwanaume au kupigana. Mwanaume atashindwa kuvumilia. Alikataa kupokea na nili ile wanaenda kujionyesha.
Ile mali
Ile mara kwanza anapoenda kujionyesha sema he, hapana, akasema pokea, pokea pokea mama.
tuko naye.
Akasema he, ngoja nipokee tu, atasema nimewachukia. Akapokea, akasema nilienda kutoka kanisani yote kwamba Mungu utajua wewe hata akirudi. Hata akirudi. Mimi nimeolewa, watu wamecheza kamari, wanabeti. Kaka zangu na watu wakwambia wapi ameolewa wapi yule, kwa sababu walikuwa wanajua mimi naondoka nyumbani nitazurura we, baada ya mwezi nitarudi tena nyumbani.
Jamani, huyu da Modesta hawezi kumaliza ushuhuda wake.
Simalizi.
Muda hautoshi.
Sasa michepuko nisingekosa kwenye ndoa.
Una shuhuda? Ah, yani wewe tena ulianza umalaya miaka 14. Ungewezaje kupona?
Ndio maana nilikuwa nasema mama nimalizie haka.
Mwe.
Pastor wangu anasema kwamba alikuwa anaweka leso kwa sababu ya nini? Ya kansa.
Ndio mama.
Mimi niko darasa la 7 kama miaka 15, 15. Nikawa nimepata mimba. Mimba sijui ya nani. Nina wanaume watatu. Sielewi ya nani. Nikatoa ile mimba. Sasa kumbe ukitoa mimba inakuwa ni kama mtu aliyenyonyesha. Maziwa yakaanza kujaa kama mtu aliyenyonyesha. Kwaona mimi nikaanza kuweka sponji. Naenda shuleni niko la 7 mwishoni.
Sasa.
Niko la 7 alafu miaka 15. Kwa naweka sponji maziwa kwa sababu nisipoweka sponji tunakuta tayari doa. Ramani imejichora nyeupe. Nilidhalilika sana, nilidhalilika sana. Na mimi siamini kwamba eti labda ulikuwa sijui ni utoto, sijui na nini, hapana.
Hapana, hapana.
Kuna watu wameanza umri wa kwangu na mpaka wanaolewa tabia hizo hazijakoma.
Kama Modesta hao jamani, sisi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mjoli wake yuko gerezani anateseka kwa sababu ya kusaidia watu kadha wa kadha. Wema utakugharimu, wema umenigharimu, wema umemgharimu Mbarikiwa, wema umetugharimu vibaya mno, na ndio maana usione watu wanashindwa kupokea watu ama wageni kwa sababu tu wanaogopa kwamba tukishapokea watu tutapata madhara kama waliopata watu fulani, ila na ubaya unakugharimu zaidi.
Ingawa hata ubaya utawagharimu pia.
Kwa hiyo mimi niseme bwana, wewe fikiri kutenda mema, haijalishi uko kwenye mazingira gani, jaribu tu nafikiri kutenda mema.